Nchi mahali imefika, maneno ile inafanyika ni maneno ambayo hatuwezi kubali. Na mimi nataka niulize Mheshimiwa Muturi na chama ya DP na United Opposition, hii maneno ya Hassan Omar tuache kuichukulia mzaha, so that ikuwe funzo kwa wale wengine. Mimi niko tayari kuwa petitioner number one. We petition the entire speech na tupeleke Senator Omar Hassan kwa ICC ili iwe funzo kwa watu wengine. Hatuwezi kubali mtu anatamka maneno ya kurudisha Kenya kwa vita. This is very serious. We must petition ICC on official capacity to make sure that Hassan is held accountable of his utterances. Ya pili, nataka niulize Reverend Nation, finance bill inakuja na Zakayo amerudi kwa mti juu tena ili kutoa Wakenya ushuru, na raundi hii anataka kupitia mlango ya nyuma kutoa mpaka kanisa ushuru. Today is Pentecost. We are not going to allow Ruto to tax the church again. If you look at this, which will be done through mobile banking. Hiyo si ni kutoa kanisa ushuru. Hii maneno ya finance bill, we as members of United Opposition, we are going to tell Kenyans to reject the finance, you tax any transaction of mobile banking, you are affecting all Kenyans. When you put 30% on non-residential rate for the people who own houses in this country, una increase the cost of living by adding rent, because every landlord will pass the 30% to Kenyans. We are not going to allow that. And I want to tell Mheshimiwa Ruto na timu yako, please, you drop the finance bill, all the controversial proposals you are proposing to this country, because even the taxes you are collecting, hatuelewi unafanya nini. Kazi yako ni kumangamanga tu, unatoka ndege hii unaingia ndege hii. Hatutakubali. Na la mwisho, Mheshimiwa Joho, uliona Mheshimiwa Kalonzo hana nywele. Kwani wewe ni mwanamke? Ulikuwa unaangalia kichwa Kalonzo ya nini? Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Kalonzo si wa rika yako, ni wa rika ya baba yako. Kwa hivyo uheshimu viongozi kama Kalonzo, na ukikosa kuheshimu Kalonzo tutakukosea heshima hata wewe ukiwa mahali popote, na hatutakupatia ruhusa. Mheshimiwa Kalonzo aheshimiwe, na maneno ya kutuambia ati Mheshimiwa Kalonzo ana nataka nikuambie Joe, anza kuzoea rais wako anayekuja anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni jamaa wa mtaa. Mwenyezi Mungu awabariki.
But we agree with him and his sentiment. So allow me now to call Tony. Please don't repeat the message. Just your name, please.
Habari kanisa. Kwa majina naitwa Tony Gashoka, najua mmesikia hiyo jina, na mimi ningetaka kusema tu mambo matatu. Musyoka, kwa sababu nilipoenda kumuona walipotaka kunyakua airport ya Jomo Kenyatta International Airport, he came to court and was able to stop the grabbing by Adani of Jomo. Last week again we were in court kusimamisha kunyakua Safaricom by William Ruto's government. Vile vile Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alikuja kotini na kwa hiyo kesi tukashinda na tukasimamisha uuzaji wa Safaricom. Ya mwisho, mambo ya Finance Bill 2026.
Ni mambo muhimu kwa Wakenya wote, tushikane na tusimamishe mambo ya tax. Asante.
Asante Tony. Jina tafadhali.
Hi cousins.
Hi.
Hi cousins.
Hi.
Naitwa Munyoki Mwangangi kutoka Mwingi West, incoming MP Wiper Patriotic Front. Asanteni.
Asante sana. Sasa nataka niwaitie mbunge wa Kandara ndugu yangu Chege Njuguna aseme mawili matatu, kwa sababu hata tunaenda kwake. Usiseme mengi, utasemea Kandara tafadhali.
House of Clergy, our leaders in church, God is good and all the time. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, the party leader Wiper Kalonzo Musyoka, my friend, another friend of mine, party leader DP JB Muturi, welcome to Murang'a, welcome to Kenol. Your Excellency, Murang'a is the birthplace of politics in Kenya. Wherever Murang'a goes, so does the nation. And here in Murang'a, we are saying that we are firmly in DCP under the leadership of our party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. So we are saying we are in DCP, we are in united opposition, and we are saying Murang'a is one term. I wanna condemn the shameful words that were spoken by one very shameful UDA SG, Mr. Hassan Omar. Mr. Hassan Omar, let me tell you, you have insulted the Kikuyu community. I want to tell you that you do not earn land through making noises in rallies. You inherit and earn land through sweat, sacrifice, and hard work. Mr. Omar, you can insult the Kikuyu community, but you cannot erase our history. You cannot erase the years that we have spent building that now, which one you envy. So, Mr. Omar, if you have any decency in you, we are asking you to do Kenya the honorable thing, and please do the honorable thing of resigning from that UDA party. And if you don't resign, we are asking the UDA party leader, His Excellency the President, to fire you. Because, Mheshimiwa Rais, you cannot say you represent all Kenyans. And if you are the president of all Kenyans, including Kikuyus, you cannot have an SG that is profiling the same community you claim to represent. And because we know, if you ever see a tortoise on top of a table, know someone put that tortoise on that table. Your Excellency the President, if you don't fire the SG, we will never tell the difference between you and your SG. Na tondũ nĩ tũĩ tũrĩ Agĩkũyũ atĩ wotukũ ũcokagio kũ? Ũcokagĩrio kũ? Harĩa wokĩra. Gathogo okĩire kanitha na Bibilia, tũkũmũingatĩra o kanitha ĩno ona Bibilia ĩyo na ĩgũthiĩ tũkĩmugagĩrĩria. Kandara, Murang'a ni one term, na hau nĩho tũrĩ. Nyũtũ, nĩ ndarĩa kahinda kanene.
Aca ndũnahitia.
Thank you.
No kũrĩa tũtena mahinda. Ũrĩa Icege wa Njuguna Ruhi. I just want to correct him. It's true we are condemning the statement made by Hassan Omar. And we are even telling President Ruto to fire him. But Ruto will not fire him because Omar was speaking the mind of Ruto. Kwa hivyo kama kuna mtu wa kulaumiwa kwa matamshi ya Omar na Joho, si Omar, si Joho, ni William Ruto mwenyewe ambaye anatuchukia sisi kama Wakikuyu, na kuna clip inasema vile ati yeye ako na shida na sisi. So what we are saying is President Ruto should take all the blame because Omar Hassan is only saying what they say in closed doors. And if Ruto himself did not support that, he would have condemned it. Ruto mwenyewe alikuwa hapo Dan Wanyama akisema mambo kama hayo kwamba wote wataungana watutenge sisi wa Kikuyu. He never said anything. So actually Joho and Omar are just attack dogs of William Ruto. Na kwa hivyo mtu wa kulaumiwa ni William Ruto mwenyewe ambaye hafai kuwa akiongoza nchi yoyote, kwa sababu hatutaki kuongea sana, tutaongea kule nje. Nikubalie sasa niite mwenzangu Senator Maanzo, Senator wa Makueni County. Asante Mheshimiwa Senator Maanzo mwenzangu, tafadhali kusema tu kidogo tafadhali.
Kanisa, God is God.
All the time.
Sijakosea, God is God.
All the time.
And all the time God is God.
God is good.
Niseme ya kwamba naunga mkono Mheshimiwa Mule kwa hiyo petition ya kupeleka Hassan Omar ICC na wenzake wote na chama ya UDA na William Ruto wanataka kuleta shida na vita kwa hii nchi. Yale matamshi wamesema imekosea sheria ya hapa, imekosea sheria ya dunia, na hivyo basi watu ambao wanaongea namna hiyo kabla hawajaharibu nchi wanapelekwa ICC mapema na ushahidi upo, na tena wakome kutaka kuharibu nchi ya Kenya. Ya mwisho, kanisa mtuombee, na hii kanisa imesimama na ukweli. Hii kanisa imeongea wakati watoto wetu waliuawa. Hii kanisa imeongea wakati ushuru ulipanda. Any money which goes through M-Pesa has already been taxed because it is either salary or money which has been taxed through VAT or fuel levies. Asanteni sana na Mungu atuwabariki.
Asanteni, pigieni Senator Maanzo makofi. Sasa nataka niwaletee naibu kiongozi wa walio wachache bungeni, who is also the senator for Kitui County, the Honorable Enoch Wambua, aje naye aseme jambo moja. Karibu sana leader.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mheshimiwa, my brother, my colleague Nyutu, wakati umeenda sana na viongozi, kwa sababu bado hawajaongea na hao washiriki wangependa kusikia sauti ya viongozi. Nikubalie tu mimi niseme jambo moja tu na nikae. Yangu ni kuwashukuru viongozi wa kanisa kwa kutupatia nafasi kuja kushiriki na nyinyi na kubarikiwa pamoja na nyinyi. Alafu niseme watu wetu wa kaunti ya Murang'a na the entire Mount Kenya region. Sisi tumekuja na kiongozi yetu, rafiki yenyu, kiongozi pamoja na nyinyi pia, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tukikuja kwa watu wetu. Na niseme hii jambo na ni ya muhimu. When you cousins needed a true brother to stand with you and to help you carry your burden, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka did not disappoint. And I am very sure, even going forward, whenever This community will need His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka to stand with you. He will not disappoint. Ila nimefikiria tu jana na juzi, all the aspirants, mko hapa, nionyesheni mkono aspirants. Mko salama? Mungu awabariki sana. No party leader na Mheshimiwa JB, all of us when we stand, we always tell you we want you to remain united. We want you to give us one person to run for president. Nyinyi aspirants, niwaulize tu, hawa viongozi, mimi nina hakika they'll give us one person. That one I'm very sure about. Shida si hawa, shida ni nyinyi. Wakikuja wawaambie, sasa wewe bwana hapa, hii kitu unataka wachana nayo, tunaona kwa malengo yetu tupatie huyu, wewe tutakupatia maneno mengine ya kufanya. Mtakubali? Mtakubali? Ama mtaanza kusema unity ni pale juu, lakini hapa chini kila mtu atafute yake. You know, if we are serious about taking this government home, then everyone, everyone, including myself, everyone must be ready to make a sacrifice. Na kama kuna masomo tunaweza soma in terms of making political sacrifices. If there is any lesson that anyone in this country can learn about making sacrifices, then those lessons can be learned from the Wiper Patriotic Front leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo ingine tutaongea huko nje. Bwana Yesu awabariki. Asanteni.
Haya, pigieni Deputy Minority Leader makofi. Unajua tuna two principles, lakini kuna ka principle fulani. Ka principle ni ka principle wewe. Na ninataka niwaitie jamaa mmoja ambaye najua anaaminika sana na His Excellency Kalonzo Musyoka, na pia ni rafiki wa Riggy G, ambaye anaaminika kwamba kule pwani yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya upinzani, na ni jamaa ambaye ni mpwani, lakini lugha yetu ya Kikuyu anaifahamu sana. Huyu jamaa anaitwa Mohamed Jicho Pevu, aje aseme moja mawili. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Senator. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kawaida yangu nikiwa katika kanisa huwa sipendi kuongea siasa, na ikinilazimu niongee siasa itabidi nitumie Biblia niweze kuongea siasa. Ukifungua kitabu cha Luka 4:18-19, mudoshi wadega nyamwa haeha. Luka 4:18-19. Yesu anatangaza rasmi na kusema ya kwamba nimekuja kuleta uhuru na kuwatetea wanyonge. Kwa hivyo nyinyi viongozi wa kanisa tufuate hayo maandiko. Wakati anasema amekuja kuleta uhuru na kutetea wanyonge, basi nyinyi pia msinyamaze mkiona nchi inaenda kombo. Nyinyi viongozi wa kanisa msimame kama vile Yesu amesimama, muweze kutetea. Na nilikuwa katika kanisa moja hapa hapa Murang'a, nikawaambia tena katika hiyo hiyo Biblia Yesu alikuwa na wafuasi yake. Sasa kuna mtu alitaka kuwavamia, na sijui ni Paul ama ni alitoa panga akakata masikio ya huyo jamaa, lakini Yesu akachukua ile masikio akairegesha. Lakini hakumwambia yule jamaa tupa hiyo panga ni mbaya, alimwambia rudisha mahali yake. Kwa sababu sisi hatuna panga, sisi tunawaambia mchukue hiyo kura muweke mahali, ili tumalize hii shida yote ya watoto kuuawa, hali mbaya ya uchumi, kanisa kuvamiwa. Ukiona mtu anafika mpaka kwenye kanisa kupiga watu tear gas, wamama, watoto, wahubiri, mtu sasa anataka pia kutax kanisa, ujue sasa imefika mwisho. Viongozi wa dini muamke, mtusaidie katika hii vita, tuweze kuzungumza na wananchi na tuweke nchi Ambayo Mungu anaipenda. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mengi tutaongea huko nje.
Haya, pigieni Muha makofi. Kwa hivyo najiunga na wenzangu kusema kwamba the 16% proposal on mobile money services, we reject the finance bill because of that proposal. Alafu amesema kwamba mashamba yetu sasa yote freehold in a new finance bill, wanataka mashamba yetu ati tuanze kulipia kodi, to turn them to be leasehold.